Mikakati mizuri ambayo imewekwa na Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba migogoro yote inakwisha. Na ndio sababu ukiangalia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameanzisha kliniki ya kuangalia migogoro, lakini pia kumekuwa na jitihada mbalimbali ambazo zimekuwa zikitumika kuhakikisha kwamba migogoro hiyo haipo. Sasa mkakati mwingine mahususi ambao umekuja ni kuanzisha shamba darasa la malisho. Na hilo shamba darasa la malisho lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba yanapandwa majani ambayo yatapatikana kwa muda wa mwaka mzima, ambapo mfugaji ataweza kuvuna na kuyahifadhi, na hayo majani yataweza kumsaidia kipindi kile kigumu ambacho ndicho kinachosababisha kunakuwa na migogoro mingi. Kwa kipindi hiki tumeshaanza na kata 4 na tunategemea kwamba kama jitihada za serikali zitakuwa vizuri, tutaendelea na kata zingine kuhakikisha kwamba elimu hiyo inawafikia wafugaji katika maeneo yao yaliyotengwa na kupunguza migogoro mingi ambayo inaendelea katika wilaya.
Kata ipi na ipi ambayo imeanza?
Tumeanza na Chumbi, kata ya Chumbi, tumekuja na kata ya Mbwara na tutaenda Kipugira na Mwaseni.
Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ninaongoza madiwani wenzangu wote wa Rufiji, lakini pia na watendaji wote wa Rufiji. Nawaongoza kufanya nini? Nawaongoza kuhakikisha tunasimamia shughuli nzima za maendeleo katika wilaya yetu ya Rufiji. Na ili tuweze kupata maendeleo, kitu cha kwanza kabisa tunachosimamia, tunahakikisha kwamba tunakuwa na fedha kwa maana ya mapato ambayo yatatufanya sisi tuweze kutatua changamoto mbalimbali zinazowapata wananchi wetu. Kwa hiyo katika eneo hilo ni jukumu la kwanza kabisa la kama halmashauri au kama madiwani kuweza kuhakikisha kwamba halmashauri inakuwa na fedha ya kuweza kujiendesha. Kwa maana hiyo mwaka wa fedha uliokuwa umepita kwa maana ya mwaka 2022 2023 ambao tumeumaliza hivi punde, halmashauri hii ilikadiria kukusanya bilioni 4.7 kwa ajili ya kuweza kwenda kufanya shughuli za maendeleo. Lakini sisi tulikusanya kwa juhudi na maarifa makubwa kwa ushirikiano wa madiwani, watendaji pamoja na wananchi kwa ujumla, maana ndio walipa kodi hao. Tumeweza kukusanya zaidi ya bilioni 5.3 kwa maana zaidi ya asilimia 112 tuliweza kukusanya za mapato ya halmashauri ya wilaya Rufiji.
Mama hivi punde tu ametoka kutupa lanchi ndogo ziweze ili wafugaji waweze kwenda kukaa katika lanchi ile na wakulima na wao waweze kukaa kwenye maeneo yao ya wakulima. Ni maeneo ambayo sisi kama Warufiji tunafurahi kwa sababu inakwenda kutufanya tutulie sasa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi tofauti za uzalishaji.
200 na kama 90 nimeweza kupata kwa ajili ya ukarabati wa madarasa na miradi mingi chungu mzima imeweza kufika kwenye kata yangu. Na hii ninaposema hizi taa zilizokuwa Ikwiriri hata Utete tayari zipo, na tayari nimeletewa milioni 260 kwa miradi ya taa tena kutoka Bomani mpaka kwenda ofisi ya mkurugenzi. Nimepata mradi mkubwa wa maji kule Siasa na Masukuru kwenye kitongoji zaidi ya milioni 600, lakini nimepata mradi wa zahanati kule Nyamakorokoro ambayo sasa imeanza kutumika. Kwa hiyo miradi mingi kwenye kata yangu kiasi kwamba nashindwa hata niseme nini. Kwa hiyo nasema na kila sababu kusema asante mama, muacheni mama aitwe mama. Na nina kila sababu hao watani zetu wakija wakasema majibu ninayo, naomba hata leo wafike ili niweze kuwaambia.
Kata yangu kwa mfano sekondari ya Mwaseni tulikuwa na shida ya madarasa. Kwa kipindi chake hiki kifupi tu ametujengea pale madarasa 6. Kwa hiyo ametuondolea kabisa tatizo la madarasa, lakini kwenye kituo cha afya akatujengea maabara ambaye sasa mgonjwa atatakiwa apimwe kabla hajatibiwa. Lakini tumeanza kukarabati shule zetu kongwe, maana shule za kata Mwaseni zilijengwa miaka 50 nyuma kabla hata mimi sijazaliwa. Kwa hiyo zimechakaa na sasa hivi tumeanza ukarabati wa hizo shule kongwe. Kwa hiyo ni kumshukuru tu Mheshimiwa Rais, lakini ukarabati wa barabara hii kutoka Ikwiriri kwenda Mloka kilomita 100 imekuwa ikikarabatiwa mara kwa mara, kwa hiyo inapitika hata kipindi cha masika. Kwa hiyo uwepo wangu hapa leo.